Jeshi la Polisi Mkoa wa Singida katika kuimarisha ulinzi na usalama limeendelea kufanya doria na misako ili kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu, ambapo katika kipindi cha mwezi Julai hadi Agosti 2024 limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 137 wanaojihusisha na makosa mbalimbali ya jinai pamoja na vielelezo vinavyounganisha na makosa ya kwao. Watuhumiwa hao wamekamatwa baada ya kutenda makosa tofauti tofauti ikiwemo makosa ya mauaji watuhumiwa 21, watuhumiwa 34 kwa kukutwa na pikipiki 20, pikipiki 31 zizaniwazo kuwa ni za wizi, watuhumiwa 21 wakiwa na makosa ya dawa za kulevya aina ya bangi yenye uzito wa gramu 8773. Watuhumiwa wane wamekamatwa na dawa za kulevya aina ya mirungi yenye uzito wa gramu 19,842 na mtuhumiwa mmoja akiwa na dawa za kulevya aina ya heroin yenye uzito wa gramu 0.5. Vilevile wamekamatwa watuhumiwa 15 wakiwa na pombe ya moshi lita 78, watuhumiwa watano wa makosa ya kubaka, watuhumiwa watatu walikamatwa na wizi wa kompyuta mbili, watuhumiwa watano wamekamatwa na simu ndogo ndogo za batani 30. Watuhumiwa wane wamekamatwa na mitungi miwili midogo ya gesi, redio sabufa moja, remote TV tatu. Mtuhumiwa mmoja amekamatwa kwa wizi wa mifugo mbuzi wanane. Watuhumiwa watatu kwa kukutwa na nyara za serikali ambazo ni ngozi ya mnyama aina ya insha moja, kichwa cha mnyama aina ya pofu moja, jino la mnyama aina ya ngiri moja na kucha moja ya mnyama aina ya muhanga. Na mtuhumiwa mmoja kwa kosa la kucheza kamari bila kibali, na mtuhumiwa mmoja amekamatwa na TV inchi 32 flat screen aina ya Zuni moja. Ndugu waandishi wa habari, aidha baadhi ya watuhumiwa wamefikishwa mahakamani akiwemo Kamba Kasubi ambaye ni mganga wa kienyeji na wenzake 13 waliotuhumiwa kwa mauaji ya watu watatu katika kijiji cha Makulo, Singida, na mauaji ya watu saba katika kijiji cha Polopanguma wilaya ya Chemba, Dodoma, huku wengine upelelezi dhidi yao ukiendelea. Wote hao walifikishwa mahakamani tarehe 5 mwezi wa 9 2024. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Singida limepata mafanikio ya kesi zilizofikishwa mahakamani ambapo kwa mwezi Julai hadi Agosti 2024 washtakiwa 43 wa makosa ya jinai, washtakiwa 43 walihukumiwa baada ya mahakama kuridhika na ushahidi uliowasilishwa kuhusiana na makosa ya jinai walioyatenda. Haya kwetu ni mafanikio. Hukumu hizi ni pamoja na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa washtakiwa watano wa makosa ya mauaji, washtakiwa wawili kwenda jela maisha kwa kulawiti. Mshtakiwa mmoja alihukumiwa jela maisha kwa kosa la kubaka na washtakiwa wengine watano wamehukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa makosa ya kubaka. Kwa upande wa kudhibiti makosa ya usalama barabarani, wapo madereva waliofungiwa leseni miezi mitatu kwa makosa makubwa ya kuendesha magari kwa mwendo kasi usioruhusiwa kisheria, ambapo ni hatari kwa maisha ya abiria na watumiaji wengine wa barabara. Madereva hao ni Rafaeli Emmanuel Gusha wa kampuni ya Katarama, mwingine ni Habie Neema Sule wa kampuni ya Mwanakwetu, Emmanuel Wilson Madaha wa kampuni ya Kantalama Luxury, Emmanuel Liza Malamba wa kampuni ya Happy Nation na Jofu Munisoni Kanyika wa kampuni ya Frista, Ambapo waliendesha magari yao kwa mwendo kasi zaidi ya kilomita 100 kwa saa badala ya kilomita zilizoruhusiwa kilomita 80 kwa saa. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linawashukuru wananchi kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika kubaini na kuzuia uhalifu na wahalifu kwa kutoa taarifa. Linawaomba kufika mahakamani pia kutoa ushahidi ili kesi zote ziweze kupata mafanikio. Pia linawataka madereva kuzingatia taratibu, kanuni na sheria za usalama barabarani ili kupunguza ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Aidha, kwa mara nyingine tena nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuwa pamoja nasi kwa nia ya dhati kabisa. Hatuna cha kuwalipa, ila tunaomba tena muendelee kuwa pamoja nasi. Asanteni.